Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni mpya ya moto. Bwana, hii ni mpya na ni ya moto. So ni kwamba inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo, na pia vile vile inamhusisha DJ moja mkubwa huko Nigeria na Afrika nzima. Huyu hapa anakwenda kwa jina la DJ Neptune. Nadhani kama ni mdau wa mziki na unafuatilia mziki kupitiliza, hususan upande mziki wa kutoka upande huu hapa wa Afrika, ni Afrobeat, Afropop na ngoma nyingine za namna hiyo, basi moja kwa moja utakuwa unamfahamu DJ Neptune. So huyu hapa ni DJ kutoka Nigeria, ameshafanya kazi na wasanii wakubwa kina Davido na wasanii wengine kibao kutoka kule Nigeria. Sasa DJ Neptune bwana amefanya kazi this time around na ameamua kutoa album yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Greatness 2.0. Yani ni ngoma, yani ni album ambayo inaitwa Greatness 2.0, ambapo humo ndani bwana ameshirikisha wasanii wengi sana. Lakini sasa kitu ambacho ulikuwa hujajua ni kwamba wasanii pia kutoka Tanzania wamepata nafasi ya kushirikishwa katika hiyo album. Ni sio kitu cha kigeni, sio kitu kigeni sana sasa hivi ukiwa kama mdau wa mziki, basi sio kitu cha kigeni kabisa kuona kwamba wasanii au ma DJ sasa hivi wamekuwa wakiandaa album zao au wakiandaa ngoma zao. Hii ilianzishwa nadhani na moja kati ya ma DJ wakubwa sana duniani ambaye anafahamika kwa jina la DJ Khaled. DJ Khaled bwana alikuwa anatafuta wasanii, anawapa kazi, anaandaa ngoma, anaandika na pia vile vile anafanya production, yani katika swala zima la kuproduce na kila kitu, and then wasanii wao wanakuja tu kuingiza vocal, mashairi ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye pia anasimamia mchongo mzima wa production ya ile ngoma mpaka swala zima la video, and then copyright au hatimiliki ya ile ngoma inakuwa ni ya kwake yeye mwenyewe DJ Khaled. Kwa hiyo ile ngoma inakuwa ni ya kwake. Kwa hiyo ma DJ wengi sana sasa hivi wana nyimbo zao. Na hiyo issue sio tu kwa DJ Khaled, kama ile ilivyotokaga Only One, I'm the One ambayo alimshirikisha Justin Bieber, Quavo, Lil Wayne, mule ndani wakina Chance the Rapper, ni kwamba walikuwa mule ndani na ngoma ilikuwa ni ya DJ Khaled. So DJ Khaled ndo kama vile alifungua hiyo njia, wakaja wengine wakina DJ Guetta, David Guetta kama unamfahamu, ile Hey Mama ambayo yuko mule ndani yuko Nicki Minaj, ni ngoma ya David Guetta, hiyo pia ni DJ lakini ametengeneza ngoma hiyo hapo ni ya kwake. So pia vile vile tunaona hata hapa Bongo pia kuna ngoma kama vile Good Time, kuna Wanyamwezi mule ndani wakina Gigy Money na wengine wengi, wasanii ni wengi mule ndani katika ngoma hiyo ya Good Time, lakini ile ngoma ni ya RJ the DJ, yani Romy Jons ndo ngoma yake. Kwa hiyo ma DJ siku hizi wanaandaa ngoma, na sio tu ngoma, wanaandaa mpaka album. Tumeona ma DJ wengi sana wameandaa album huku Tanzania mpaka nje, lakini pia vile vile basi Nigeria pia kuna DJ huyu hapa anakwenda kwa jina la DJ Neptune, na yeye pia ameandaa ngoma yake, ameandaa album yake ambayo ina ngoma nyingi tu humo ndani, ni ngoma zimeshiba, ngoma zaidi ya 20. Lakini DJ Neptune bwana ameamua awashirikishe wasanii tofauti tofauti, lakini moja kati ya wasanii ambao amewashirikisha bwana ni ameshirikisha wasanii wawili kutoka upande huu hapa wa Tanzania. Sasa kwa upande wa Tanzania bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy pamoja na Anjella. Sasa hii ni ngoma, ni kitu cha ajabu sana kuona kwamba Anjella naye pia ameshaanza kuchana miamba ya Tanzania na kutoka nje ya Tanzania, yani mpaka Nigeria. Sasa hivi watu wameshaanza kumfuatilia Anjella. Kwa hiyo hapa ni ishara nzuri. Kwa upande wa Harmonize obviously ni kawaida kwa sababu Harmonize tayari ni msanii mkubwa, lakini Anjella akiwa kama upcoming artist ni kitu kikubwa sana kushirikishwa katika album ya DJ Neptune, mmoja kati ya ma DJ wakubwa sana hapa Afrika, na humu ndani ameshirikisha wasanii wakubwa tu. Yani humu ndani ukiangalia ameshirikisha mastaa wengi sana kutoka pande tofauti tofauti za Afrika, ukizungumzia Nigeria, Ghana, Congo, South Africa na Tanzania wamechukuliwa hao wawili, Harmonize pamoja na Anjella. Ngoja nikutajie list hapa ambapo yeye mwenyewe pia ameandika kwamba ladies and gentlemen, I present to you the track list to my four far more album Greatness 2.0. Yani ame present kwa mashabiki zake kwamba katika ngoma yake, katika album yake ni kwamba kutakuwa na wasanii gani. Yani kwa hiyo ametaja hapo wasanii ambao watakuwepo katika ngoma, Katika album yake hiyo ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo inatoka siku ya kesho ambayo ni Novemba 26. Kwa hiyo siku ya kesho ndo hii album itakuwa iko online katika streaming platform zote, na tutasikiliza, tutajua kwamba ni wimbo gani ambao ameshirikishwa, yani Anjella na Harmonize wapo katika ngoma zipi. Kwa hiyo of course, obviously, tutajua kwamba wasanii wetu kutoka hapa Tanzania Konde Gang watakuwepo katika upande upi, yani katika ngoma zipi. So hicho ndo kitu ambacho tunasikilizia tuone. Lakini ukiachana hayo yote, ngoja nikutajie hapa baadhi ya wasanii ambao wameshirikishwa katika album hiyo. Ni zaidi ya wasanii 20 obviously, kwa sababu DJ mwenyewe haimbi, yeye ni mwandaaji, lakini ameshirikisha wasanii wengi sana. Kwa hiyo hao wasanii ndio waliokamilisha mchongo wa album yake nzima ambayo inafahamika kwa jina la Greatness 2.0 ambayo inatoka kesho tarehe 26 mwezi huu hapa Novemba. So kwanza kabisa hapa atakuwepo Official Waje, It's Colony, kuna Ladi Poe, kuna Mr Yazi, kuna Black Bones, kuna Superboy Check, kuna Rema humu ndani, kuna Pato Ranking, kuna Peruzi Vibes, kuna Simply Simi, Simi naye pia yupo humu ndani. Na nadhani mpaka hapa kuna majina ambayo bongo sio mageni kwao. Kwa mfano ukimtaja Mr Easy tunamjua ni nani. Vile vile kuna mtu kama vile Rema tunamjua ni nani. Pato Ranking ni wasanii ambao tunawafahamu vizuri tu hapa. Kuna Simi tunamjua Simi ni nani. Adekunle Gold tunamjua ni nani. Vocalist kutoka South Africa. Huyu Adekunle Gold hao wote ni kutoka Nigeria, lakini Adekunle huyu vocalist ni msanii kutoka South Africa. Kuna Omah Lay kutoka Nigeria. Kuna Joy Boy tunamjua kabisa kwamba Joy Boy bwana ni msanii kutoka Nigeria. Kuna Zlatan, kuna Bella Shmurda, kuna Loja Music, kuna Kofi Jamal, kuna Fino kutoka Ghana. Tunamjua kabisa Fino ni msanii ambaye alitrend sana miaka fulani hivi kama mitatu iliyopita kutoka Ghana. Kuna Stone Boy ambao nao ni kizazi kipya pale Nigeria sasa hivi ukizungumzia Omah Lay, Stone Boy, watu kama wakina Rema ndo kizazi kipya ni pale Nigeria, tofauti na wakina Adekunle Gold ni watu ambao kidogo wanajulikana ni kama wakongwe fulani kwa sababu hapo kwenye game kwa muda mrefu. Simi, Pato Ranking ni wasanii ambao wanajulikana kwa muda mrefu sana pale Nigeria. So ukija kuna Stone Boy, hao ndo nimekuelezea kwamba huo ndo wasanii wa sasa hivi wakina Yemi Alade, hao wanajulikana vizuri kabisa. Na yeye pia atakuwepo mondani. One Ocean atakuwepo mondani, Harmonize TZ pamoja na Anjella TZ wote watakuwepo on the track katika hii album ya DJ huyu hapa anafahamika kwa jina la DJ Neptune. Hii ni habari ambayo tumeichimbua kweli kweli, yani tumetoka nayo mbali, lakini tukaona lazima tukujulishe. Ukiwa kama mdau, ukiwa kama subscriber hapa, lazima huwe unapata habari za moto kama hizi. Obviously tukaona lazima tukusogezee mezani, na pia ujue kwamba Anjella na Harmonize bwana ameshirikishwa katika album ya DJ mkubwa tu hapa Afrika ambaye anafahamika kwa jina la DJ Neptune. Ukimgugu au ukiingia Instagram nadhani utakuwa unampata ni nani na utajua kabisa uwezo aliokuwa nao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kwa hatua hiyo ambayo amepiga kina Anjella. Kwake Harmonize hapa hatuwezi kuzungumzia kwa sababu ni kitu cha kawaida kwake, lakini kwa Anjella hii ni kitu kikubwa sana kwake. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.